Bwana, mambo vipi? Kitu ambacho nataka kukuelekeza hapa ni namna ya kubadilisha jina lako la Facebook majina zaidi ya mawili kuonekana jina moja. Yaani kwa mfano unaweza ukawa unaitwa Scott Chimbo lakini nikaunganisha Scott Chimbo kwa pamoja. Sasa ninaenda kukuonyesha hiki kitu. Unavyoanza kukifanya, ingia moja kwa moja kwenye browser ambao kama utatumia Chrome inabidi uingie huko kisha uta login. Na namna ya kuandika kwenye browser utatakiwa wewe andika tu facebook.com, alafu nitakuonyesha ni namna gani pia uweze kuingia.
Like no nigga, utape tape kama damn tight nigga. Na wanangu tuna bang na kugo nigga, kisha navimba kama simba na mabodyguard.
Sasa baada ya hapo, hapa kwenye utaingia kwenye hii URL utaongeza neno mbasic, huku utaweka slash, utaandika home.php. Baada hapo utaingia tena Facebook. Sasa hii hapa ni akaunti ambayo ipo inaitwa, hii ni akaunti ya mtu mwingine, ni Shaggy Cobra of course. Sasa na yenyewe majina yalikuwa mawili, lakini hapa linasomeka jina moja. Kwa maana hiyo tutaingia sasa kwenye akaunti ambayo tunahitaji kuitengeneza isomeke pia jina moja. Okay. Tutaingia hapa, tutaandika username, nani tutaandika kama ni email or something, na password tutaandika hapa pia.
Push mziki man worldwide, ila simu asipande bila wai kichwani. Na makiki sasa pende nigga omega. I wanna bill say yeah but not to lie. Sina wingi wa machuki kama Konzi man. I dream chase brother man but omega.
Akaunti ni hii hapa inasomeka. Okay, tutaingia moja kwa moja. Sasa hapa tutatakiwa kwenda kuchange nini, kuibadilisha sasa Facebook yetu iende, yani upande wa, yani haya majina mawili Shaggy Cobra haya yanayosomeka libaki jina moja. Okay. Sasa hapo utakachokifanya moja kwa moja nenda kabadilishe lugha. Utaenda kubadilisha lugha. Ukishabadilisha lugha hapa unaitafuta lugha ya Kipakistani nadhani inaitwa Tamil. Utaenda utaitafuta, mimi nimeipata hii hapa, utaenda kuibadilisha. Baada hapo utaona mbona kaa kuna mawenge hapa, ila hapo usijali. Sasa hapa tutaenda tena kwenye settings and privacy kwenda kujaribu kama ili jina linaweza likabadilika. Tutaenda kwenye personal information. Tukifika hapa sasa mimi ninachotaka kujaribu, sintayatumia tena haya majina, ila nahitaji tutumie jina lingine, labda URBAN TECHS Tips au URBAN TECHS Pro. Sasa nitaenda kuvalidate changes, itaniambia haiwezi kubadilisha, provide last name. Okay, ukiona hivi nenda kwenye VPN, tafuta app yoyote ya VPN. Mimi natumia Proton VPN. Ukienda hapo unaenda kuitafuta India. Ukishaifuata India, yani VPN yako hakikisha unaiwasha ikiwa nchini India. Hapo utakuta upo connected to India. Baada ya hapo utaenda tena kwenye browser yako tubadilishe tena haya majina. Utaenda URBAN TECHS Pro, haya hapa uzuri amejileta. Then tunaenda kwenye validate, fanya validation change. Jina letu hilo lishakubali hili hapa, lakini pana lugha ngumu hapa. Kwa baada hapo tutaenda kuandika nini password zetu kama kawa. Hapo mimi nitakuwa nimeshamaliza kuelekeza jambo muhimu. Bye. Here we go. Baada hapo unarudi tu kubadilisha lugha yako, na kama utaendelea kutumia Kiswahili au Kichina wewe tu. Mimi narudi na India. Here we go man. Asante.